Kijana tunayempigia simu siku ya leo ni political scientist, sociologist
Ndio. Alright. Ndio.
na ni mtu ambaye ni mental health champion.
Alright.
Ni kijana ambaye amepitia changamoto za mental health yeye mwenyewe binafsi baada ya kuibiwa na wakora pale Mlolongo nyakati hizo.
Naam. Ndio. Naam.
Ilifika wakati ambapo ilikuwa yeye hawezi kusikia sauti yote kubwa, anashtuka, anapata mshtuko wa moyo, lakini alipitia process akaheal.
Ndio.
Sahii ni mental health champion pale kwenye X.
Great stuff. Naam. Twende kazi.
Na vijana bwana, msiumie, talk.
Yeah.
Talk. Unaweza find social handle yake pale, Bravin Yuri. I hope nimesema hilo jina vizuri.
Yes, hello. Ndivyo, ndivyo.
Ni bwana, sababu ambayo kufanya tupigie simu Bravin, tuna kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Ndio. Yes.
Tunapigia Mkenya simu, anatuelezea incident moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Ndivyo. Yes.
Na leo shoka limekuangukia wewe boss wangu. What is it somewhere along your life ambayo kutokea mpaka leo huwezi kuisahau?
Ai, kama kuna kitendo moja ilinitokea ni ngeta nilipigwa.
Ulipigwa ngeta.
Yes, because kwa sababu
Ilikuwaje boss wangu? Ilikuwa lini, saa ngapi?
ilikuwa around 2012.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kutembelea dada yangu kidogo. Alafu sasa nilikuwa kwenye stage nikingojea gari.
Naam. Area gani hiyo?
Mm.
Mlolongo, ilikuwa Mlolongo. Nilikuwa sasa ndio nimekuja university first year
Mm.
Naam.
around December hapo hivyo. So nilikuwa nimeenda kumtembelea kidogo kwa hizo shughuli za at least ku connect na familia, unajua so ni mgeni Nairobi, na wakati ndio nilikuwa nimekuja kuja Nairobi hivi.
Yeah. Na ilikuwa unainama sana.
So sa nilikuwa ninamtembelea kidogo at least nimjulie hali.
Naam. Au sio?
Mm.
Sasa wakati wenye nilikuwa nategea gari kwa stage at least niweze kushika gari nirudi kule nilikuwa.
Naam, campus.
Naam.
Yes, hata iko campus nilikuwa natoka Mlolongo narudi Shauri Moyo.
Aha.
Au dada yangu alikuwa amekuja kunitembelea kidogo, alikuwa amekuja kwa nyumba, mi nilikuwa nimeenda kutembelea huyu dada mwingine huku Mlolongo, so alikuwa anahitaji kifunguo juu alikuwa kwa mlango na sikuwa najua atakuja.
Naam. Yeah.
Okay.
So nikapigwa ngeta, nilisikia mtu amenipapasa shoulder, kupinduka hivi nikaumwa chuma. Nikapigwa chuma kwa mdomo, nikapoteza jino na mengine yakavunjika, alafu nikaekwa kisu ya shingo ikabaki hapo. So hiyo ndio naweza sema ni incident siwezi sahau, kwa maana from there nilipata a lot of challenges because wewe ni mtu ambaye sasa umepoteza meno
We.
Mm.
na ni jino la mbele kidogo, alafu pia una daga una kisu kwa shingo.
Kwenye shingo mazee.
Yes, so ushughulikiwe hivyo, then it affected me kabisa because iliniletea madhara kidogo ya kiakili, maana kuna trauma zilikuja pale.
Mm. Yeah.
Then juu umepoteza meno kidogo na umerudi shule na ndio wewe ni mgeni, ulienda holiday una jino, ukirudi una jino, watu
Self esteem
Mm.
wanakuuliza mambo mengi na self esteem, yeah.
kidogo inapungua. Yeah.
So that is a moment yenye ilifanya hata mi mwenyewe as a person nikaingia sasa advocacy ya mental health because ilinifanya nikapata hata depression in the process, nikapata anxiety kuongezea juu.
Mm. Yeah.
Then hapo ndio nilianza sasa shughuli ya mental health, and that is when I founded organization yenye nakuwa nayo, Mental Health and Wellness Kenya.
Mm.
So hapo ndio at least nilianzia shughuli ya ku at least ku create awareness on mental health because mimi mwenyewe nilikuwa nimepitia
Yeah. Ulipitia.
Yeah.
ya hayo mambo yote, alafu sikuweza kupata penye napata usaidizi juu hiyo wakati hata hakukuwa na information on mental health.
We. About mental health ya.
Yeah, hakukuwa na zile voices kama venye ziko sahizi.
Watu walikuwa wanapitia chini ya maji tu.
Mm.
So nika create hiyo platform, ndio maana niko hapo sahizi.
Mm.
Naweza sema hiyo ndio incident kubwa sana naweza kumbuka.
Yeah.
Bro, ile daga ikiwa kwenye shingo ilikuwa unang'ang'ana ama ulitulia wachukua wanachotaka?
Yes, unajua hata sikuulizwa kitu. Unajua nilikuwa nimesimama stage, nimeweka earphones kwa masikio,
Uko katika world yako.
Mm.
yes, nikapapaswa tu na nikawekwa chuma.
Let me ask Yuri.
Ndio.
Hawa watu walipatikana, uliwajua na ukiwaona leo unawakumbuka?
Hata siwezi wakumbuka, maana ilikuwa around karibu 5:30 hapa usiku, so kupinduka upigwe sasa hata huwezi jua mtu.
Yeah.
So hiyo wakati nilikuwa naanguka nikisimama hivi, hata watu wa bodaboda walikuwa wanasema huyu akifika hapo mbele anakufa.
Wow.
Yeah, so ilikuwa ni incident ingine kubwa sana because kutoka hapo nikapelekwa Shalom treatment. Then that is when nilirudi nyumbani later on, but ilikuwa ni incident yenye ilifanyika na naweza sema iliniachia mark yenye sitawahi sitawahi sahau, because hata ile kisu niliambiwa ni kidogo tu ili miss jugular, la sivyo singefika hata kwa hospitali.
Katika maisha.
Yeah.
Yeah. Maanake ilikuwa ina dig polepole deep yani.
Ndivyo juu ilikuwa ni kisu size yake hivi because nina alama tu kando ya sikio.
We.
Hata mtu akiangalia iweza ona.
Mungu yakupenda sana.
We, ndugu yangu bwana, shukran sana kuongea nasi, all the best, na pia asante sana kushughulika na masuala ya mental health kwa sababu sisi kama wanaume.
Wow. Yeah, very important. Yeah.